Katika mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo, mechi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mara baada ya mechi ya kwanza ya fainali Muungano Cup kumalizika, hatimaye hii ya kesho ni mechi ya pili. Tupo na mtaalamu Dosa Traore akiwa anaangalia angalia namna ambavyo takwimu za tiketi zilivyo. Sijajua kwamba amekata tiketi au la, lakini mpaka hivi sasa mambo ni sold out. Dosa Traore, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Mungu mwema.
Mungu anasaidia.
Kila kitu kiko sawa.
Bila shaka yote.
Kila kitu kiko sawa. Yes.
Sawa. Tuanzie na namna ambavyo mambo yanakwenda. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mwendelezo kesho ni dabi ya Kariakoo. Simba na Yanga. Mnyama Simba yupo nyumbani mara baada ya kumalizika fainali ya Muungano. Nimepitia pitia kwenye ukurasa wa Hans Rafael, amesema ya kwamba neno kisasi limesikika sana Jangwani. Neno kisasi limesikika sana Jangwani. Hiyo ni andiko la Hans Rafael kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Nimpongeze na niendelee kumwombea afya njema Hans Rafael. Na mimi naendelea kusema moja ya mtu ambaye huwa namkubali sana katika uchambuzi ni Hans Rafael. Lakini nampenda zaidi Hans kwa sababu yupo karibu sana na timu ya Yanga. Kwa hiyo ukitaka taarifa kamili za Yanga basi wewe fuatilia page ya Hans Rafael. Of course ni mechi kubwa, mechi ngumu. Yanga wakisema wanataka kulipa kisasi ni sawa. Vitabu vya dini, vitabu vya kiimani mbalimbali vimetangaza kulipa kisasi ni haki. Lakini Waswahili wana msemo wao, usijisifu una mbio, msifu naye anayekukimbiza. Usiseme unakwenda kulipa kisasi wakati wewe una silaha za Kinjikitile Ngwale. Yaani wewe usiseme unaenda kulipa kisasi wakati wewe unamiliki silaha za Kinjikitile Ngwale.
Nini ambacho umenitajia Kinjeketile Ngwale, nimekumbuka mambo ya historia huko Olevo. Nini ambacho unamaanisha?
Mimi nimekumbuka Majimaji wa. Yaani Kinjikitile Ngwale, yes, mpaka na saba.
Kwa hiyo Yanga silaha zao hazitoshi kupambana na Simba, ndio kauli ambayo unamaanisha?
Nimesema Kisasi ni haki kukilipa.
hazitoshi kwenda vitani.
Lakini wakati mwingine unapokwenda kulipa kisasi, angalia namna silaha unazozimiliki. Yasije yakawa kama yale mambo ya Kinjikitile Ngwale. Unawaambia watu chukua maji ya mwage atageuka risasi.
Nini ambacho unamaanisha? Tafsiri sahihi ni hivi. Tuliweke hadharani.
Ukitaka kulipa kisasi uwe na risasi kweli. Una risasi za Kinjikitile Ngwale, unakwenda kulipa risasi za Iran. Huwezi ukafanikiwa. Risasi zako si za Kinjikitile Ngwale, mwenzako ana risasi za Kiirani. Nani anatoboa? Wewe jiulize, kama Marekani kasumbuka na Muirani, vipi Kinjikitile Ngwale?
Tafsiri sahihi ni ipi?
Mechi ngumu, si Ngwale.
Yanga atoshi na silaha zake alizonazo ama wachezaji wake alionao atoshi kwenda kumenyana na Simba?
Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana dhidi ya Simba.
Naomba hii kauli tuirudie, tuweke sawa sawa.
Yanga wanapaswa kwenda kwa nidhamu kubwa dhidi ya Simba Sports Club.
Hii kauli yako inatokana na nini? Kupoteza mchezo wa kwanza?
Sio tu mchezo wa kwanza. The way mabadiliko ya Simba Sports Club ndiyo yanampa mtu yeyote kiburi. Mtu mwenye kujua mpira yanampa kiburi kusema hiyo mechi ni ngumu. Kutosha kwenda kuikabili Simba.
Taarifa kutoka Simba, taarifa kutoka kwa Ahmed Ally ni kwamba rasmi Anse Oura ambaye aliumia katika mchezo wa kwanza yupo fiti kuivaa Yanga mchezo wa kesho. Balaa jipya mara baada, tulikuwa na mategemeo nayo makubwa sana mchezo wa kwanza, lakini wewe unapanga, Mungu naye pia anapanga. Hakuwa na mchezo mzuri sana, hatimaye kesho anarudi ulingoni. Anse Oura mara baada ya kuumia katika fainali, taarifa njema kutoka Simba, yupo sawa kuivaa Yanga uwanja wake wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo.
Wanasema Anicet Oura akiwa fiti basi na Simba ipo fiti. Bana, mtaalamu kesho yupo. Mimi mwenyewe nilitegemea burudani mechi ya kwanza kutoka kwake, lakini nikaikosa bwana.
Mimi nilishukuru alivyoumia. Mimi nilifurahi alivyoumia.
Kulingana na balaa angekutana nalo Yanga.
Hatari. Hatari. Unajua uzuri wa Oura, anamjua vilivyo Yao Kouassi. Ni kijana wake.
Ndio maana juzi ile alitamba.
Yaani ni kijana wake. Na kama sio Yao Kouassi kwenda kumuotea Oura, basi Oura kwenye ile mechi alikuwa anaweka kamba kabla ya kutoka. This is football. Kwa hiyo uwepo wa Oura mechi ya kesho ndio ugumu zaidi kwenye hiyo mechi unaenda kwenda kuongezeka.
Naomba tuweke hii kauli vizuri. Kurejea kwa Anicet Oura kunaongeza ugumu kwa Yanga?
Kuwepo wa Oura kesho ndio unakwenda kuchagiza hiyo mechi kuwa ngumu zaidi kwa Yanga. Yes. Ndio pale nilipokuambia ukisema unakwenda kulipa kisasi, angalia silaha unazozimiliki.
Kumbe.
Mimi juzi nimeshangaa Simba inakwenda kushinda mechi dhidi ya Yanga, Oura yuko nje. Nimeshangaa.
Sio vipi tena hiyo?
Nimeshangaa. Moja ya mchezaji bora ambaye amepatikana kwenye ligi yetu msimu huu, dirisha dogo, ni Oura. Huwezi ukaacha kumtaja.
Tujivunie.
Yaani kama nchi tunajivunia, kama ligi tunapaswa kujivunia.
Uwepo wa Anicet Oura kwenye
Kwa hiyo kama kuna mtu ana namna ya kumtafsiri Oura, basi aende akamwangalie mchezo wa kesho.
Sawa sawa.
Na mimi namuombea afya tele.
Ukiwa kesho amke vizuri.
Afya tele namuombea. Kuna mchezaji anatakiwa approve watu namna anachokifanya na watu wanachokisema. Yaani kuna watu wameumbwa kama mashetani, hawawezi kumkubali mtu mpaka afe.
Kumbe
Hii ilitokea kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kipindi kile. Walikuwa wao wamkubali Mayele. Wanasema Mayele ni mchezaji wa kawaida, anatumia dawa, akapimwe.
tumia dawa.
Lakini mwisho wa siku Mayele alivyoondoka kwenda Piramidi, Simba wakasema nchi yetu imeondokewa na mshambuliaji bora. Sasa kama kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaoamini kwamba Oura ni mchezaji wa kawaida, wanaoamini kwamba Oura ni mchezaji ambaye anaweza kazifunga timu ndogo, waombe kesho Oura amke vizuri, afu mwalimu Steve Barker mpange.
Kesho Yao Kouassi anaenda kukutana na balaa jingine.
Kubwa. Kubwa. Kubwa.
Kwa hiyo kurejea kwa Anicet Oura kunaenda kuimarisha ubora wa Simba kesho.
Yes. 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 Na ndo katika wachezaji wa kuchungwa lazima huyo awepo.
Yanga kesho wanapaswa kuwa makini.
Yaani katika wachezaji ambao Yanga wanapaswa kumchunga kweli kweli ni Oura.
Kesho.
Kwanza ana hasira. Yaani Oura wakati yupo kule Finland kule alikuwa anaangalia ligi ya Tanzania, akaambiwa Pacome ndo MVP, ndo mchezaji anosumbua na ndo mchezaji anaotajwa kiasi kikubwa kwenye nchi hii. Lakini yeye Oura akifikiria wakati wako wote ASEC Mimosas, anasema huyo mbona hakuwa anamweka benchi? Imekuwaje akawa bora? Akawapigia simu viongozi wa Simba akamwambia mimi nahitaji kuitumikia Simba hata bila malipo.
Oura.
Yes.
Hasira.
Kwa hiyo anachokifanya Oura ni kutaka kuonyesha ulimwengu kwamba huyo mchezaji mnomsifia kwangu alikuwa ni mdogo.
Na tumeona hata mechi ya juzi wao wanausifiwa.
Sio mechi ya juzi tu, tangu aje Oura unamsikia?
Tangu aingie Oura kwenye ligi. Mwamba asikiki.
Unasikia?
Nimekuuliza wewe.
Wewe unamsikia?
Watatujibu hawa kwenye comment huko. Bwana, ukiachana na Anicet Oura, Nickson Kibabage pia kesho upo fiti sana. Pamoja na Yusuf Kagoma. Bana, Simba ni kama ukiwatazama hivi bana.
Yaani Nickson Kibabage juzi amenishangaza sana. Amepata uthubutu wa kwenda kumzuia Pacome Zouzoua.
Nickson Kibabage?
Amenishangaza. Amepata uthubutu wa kwenda kumzuia Pacome Zouzoua. Na sio kwa bahati mbaya, unajua football inahusiana sana na age. Football. Quality uwe nayo na age ya kucheza mpira uwe nayo. Na age ya mpira inajulikana. Miaka 30 kushuka chini, hii ndio miaka ya kucheza mpira. Mpaka 25, yani itakuwa umekomaa kwenye mpira. Mtu yoyote anaocheza mpira kwenye miaka 17 mpaka miaka 24, hiyo ni bonus. Talent tunasema, si ndio? Lakini miaka ya ukomavu kwenye mpira ni 24 mpaka 30. Hapo ndo mchezaji amemachua, ndo mchezaji ambaye anatakiwa kulipwa gharama kubwa. Kuna wachezaji ukiwaangalia kwenye ligi yetu umri unawatupa mkono.
Akiwemo Pacome Zouzoua.
Wewe ndio umesema. Wewe ndio unasema. Mimi nimesema kuna wachezaji ukiwaangalia nyuso zao umri umefanyaje? Umewatupa. Kwa hiyo wanatumia uzoefu. Na katika kutumia uzoefu wanaenda kukutana na damu changa, wanaenda kukutana na wachezaji wenye vipaji.
Pale pale ndo mchezaji anapofanyaje? Anapotoka kwenye line. Ndio maana nikakwambia mwanzo nimeshangaa kumuona Nickson Kibabage anamzuia vilivyo Pacome Zouzoua asifanye hatari zake ambazo sisi tumezizoea.
Na ujio wa kesho pia urejeo wa Nickson Kibabage mara baada ya mechi ya juzi kuisha, nimeona akiwa anaongea kwa tabasamu, furaha. Tushuhudie pia makubwa kesho kutoka kwake.
Nickson Kibabage. Yaani Nickson Kibabage anachokifanya anataka kuudhirishia umma kwamba yeye hajitutumui,
Anajua ball.
kwamba yeye boli analijua. Lakini vile vile anampelekea salamu msemaji. Kitendo alichokisema kwamba mimi najitutumua hakunifurahisha. Yaani leo kitu ambacho pia wana Yanga tunapaswa kukiomba ni kuomba pia Nickson Kibabage amke vibaya. Kwa sababu Nickson Kibabage anachokifanya ni kulipa kisasi kwa maneno ambayo sisi kama mashabiki wa Yanga tulimdhihaki, tulimpelekea kama kejeli. Kwa hiyo anapoamka vizuri, anajua njia za Yanga ni zipi. Moja ya njia kuu ya Yanga ni Pacome Zouzoua. Yeye ndo anadili naye. Na yeye ndo anamaliza mechi dhidi ya Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi sishangai Nickson Kibabage kiwango anachokuja nacho uwanjani ni kwa ajili ya kutulipa kisasi sisi mashabiki wa Yanga kwa zile kejeli tulizofanyaje tuliokuwa tunamtupia.
Sawa, Yusuf Kagoma pia kesho naye amerejea.
Ajichunge sana.
Yusuf Kagoma.
Ajichunge. Mechi ya mwanzo ilikuwa na taswira tofauti. Mechi ya mwanzo. Na moja taswira ambayo ilitizamwa zaidi ni eneo la katikati ya uwanja. Katikati ya uwanja palikuwa na rafu za kishamba kwenye ile mechi. Na rafu hizo asilimia kubwa zimechezwa na Damaro, zimechezwa na Kagoma. Kesho tuna waamuzi kutoka Morocco. Kama tusipokuwa makini, Watanzania, wachambuzi, wadau wa mpira watasema Waarabu wana ubaguzi, Waarabu wanapendelea. Kesho midfield zote zinapaswa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Marefa kutoka nchi za Kiarabu wao wanaamini football kuliko majungu ambayo sisi tunayazoea.
Kesho asilimia ngapi unampa mnyama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, dabi ya Kariakoo?
Singano, swali la kimtego hilo.
Ubora ambao umeuzungumzia, urejeo wa hawa wachezaji, tuzungumze mimi na wewe football. Yaani kwa namna ambavyo tumeitazama Young Africans na ubora wa wachezaji ambao wamerejea.
Unajua mechi ya kesho very easy kuidefine. Mechi ya kesho hakuna kitu Simba anahitaji zaidi ya ushindi. Ni rahisi kumpa yeye alama nyingi kwamba anashinda hiyo mechi. Right?
Kesho
Ni rahisi kumpa Simba alama nyingi kwamba anashinda hiyo mechi.
na ndivyo ambavyo inaonekana.
Listen. Singano, sikiliza. Mechi ya kesho Simba anaingia uwanjani kwa kutafuta kushinda tu. Kwa hiyo ni rahisi kuidefine kwamba Simba anakwenda kushinda au alama nyingi unampa yeye kwa sababu anahitaji kushinda. Lakini Yanga licha ya kushinda, Yanga suluhu itambeba. Kwa hiyo Yanga anaweza kajilinda. Akasema mimi bora nipate suluhu kuliko kufungwa na Simba, si ndio? Kwa hiyo katika swali lako mimi naweza nikakujibu kwamba kwenye michezo hii au kwenye mchezo wa kesho ni rahisi mimi kumpa Simba anashinda kuliko kumpa Yanga anashinda mchezo wa kesho.
Naomba turudie kauli tuiweke vizuri sawa sawa. Mchezo wa kesho.
Ni rahisi kumpa Simba anashinda kuliko Yanga kwa sababu Simba anachohitaji yeye ni kushinda. Yanga anahitaji kushinda. Yanga anahitaji na suluhu.
Kama ni asilimia ngapi?
Kama ni asilimia, hii sio kubwa sana. Hii inatoa asilimia 45 kwa 55.
60 kwa mnyama.
45 kwa 55. Yes. 45 kwa 55. Yes, kwamba matumaini yatakuwa ni kwa Simba kuliko kwa Yanga kwa sababu ya hizo sababu nilizokupa. Yes.
Hali ya hewa. Shukrani sana.
Asante sana.
Malize mwanangu, naona hali ya hewa.